Shoga yangu yani he. Ha, Rozi.
More. Mambo.
Safi vipi?
Safi, mambo.
Poa mzima.
Mzima za nyie?
Safi.
Mko poa?
Tuko poa.
Mnaelekea wapi saa hizi?
Ah, tunaenda town huko mwanangu. Si unajua tena.
Yaani wewe uko na huyu tena?
Naona unatoka gengeni.
Eh.
Ah, huyu atakufanya uzurure mpaka useme poa.
Sio kweli.
Hai, niambie.
Afadhali nimekuona. Maanake nilikuwa nakutafuta.
Haya, ujumbe.
Unajua, unakumbuka siku tulikuwa kule Bombani, kuna kitu fulani nilikuwa umenidokezea.
Yeah, nakumbuka.
Yaani lile swala bado linaniumiza kichwa, huwezi amini. Yaani kiasi kwamba nakaa, kuna muda kuna vitu najikuta kabisa vinajirudia kichwani, yani sielewi.
Okay. Ni kwamba yani lile swala tuliongea bombani lile lisikupe pressure Rozi.
Kuna maongezi mengine ya kuyapuuzia, lakini lile swala la kuuliza wakati wewe ni ndugu yangu wa karibu, nyinyi ndugu zangu wote mnajua kabisa mimi situation ambayo niko nayo. Halafu mtu anakuja anakuuliza kitu, yaani kimenipa ukakasi, nashindwa kuelewa.
Rozi, sikiliza. Unajua kila kitu huwa kina mwanzo na mwisho. Na vile vile kitu kama kipo basi kitakuwepo, na kama hakipo basi hakipo. Rozi, mimi nakuomba kikubwa zaidi, tuliza munkari, afu jaribu kuachana na mawazo. Rozi, utapata maradhi ndugu yangu kwa sababu ya mwanaume, sawa?
Mwambie.
Mimi nakuomba hebu tulia kwanza, mambo yote yatakaa sawa. Mimi si unanijua kijumbe tena, mtu mbea kama mimi hakuna. Kwa kama kuna jambo kama hilo, mimi yani usijali kuhusu hilo, litakaa sawa.
Sawa,
Yeah, usijali.
hamna shida. Kwa hiyo mnaenda wapi mmesema sasa hivi?
Usijali. Tunaenda mbele tu huko. Tunajua kumekucha.
Mishe mishe.
Yaani wewe mishemishe anakutoa na kikanga hivi.
Mimi tena shoga yangu.
Si unajua kifuata upepo.
We acha tu.
Basi poa, ngojeni mimi niwaache mamangu asije akanizingua huko nyumbani.
Basi poa, usijali.
Haya, bye.
Haya.
Poa.
Haya poa.
Lilian, huyu nani?
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Jofu, nimesoma naye.
Rafiki yako? Lilian, acha ujinga. Unafanya mimi mtoto mdogo eh?
Mimi siwezi kukuongopea Alice, ni rafiki yangu nimekutana naye tu hapa tunakuwa tunakuja dukani.
Eti rafiki yangu, rafiki yako mnakuja mnacheka cheka kabisa.
Kwani kuna nini brother?
Oa, hayakuhusu. Kaa kimya kabisa. Mwe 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 mwe.
Mziki mzuri mwanangu.
Ah. Waje.
Oya.
Aje.
Fresh, niambie.
Kama kaa.
Kama kawa harakati vipi mwanangu?
Mambo harakati za kuacha tulete mishe.
Ah, mishe baridi.
Naona mdogo mdogo.
Ah, hivyo hivyo kimya tu.
Eti.
Naona hujaingia maskani kule.
Sema nini je? Hivi mahusiano yako wewe na Lilian mnaendeleaje? Mbona sielewi?
Kwani unaniuliza hivyo Jofu?
Kuna vitu viwili. Cha kwanza sielewi. Alafu kitu kingine juzi kati ujue mmetaka kupigwa mitaa kati hapo.
Utakupigwa?
Ndio.
Na nani?
Ah, yule si kaka yake, siji boyfriend wake. Nashindwa kuelewa, lakini mimi nahisi kama vile kaka yake hivi.
Unajua nini Jofu? Ni mwenzako hapa. Hata sielewi. Ni mwenyewe unavyoona wewe, mwenyewe unaona mapicha picha mwanangu. Yaani mkamu hadi mwenyewe nakuwa nakaa akili na ruzi. Nashindwa nifanye kitu gani?
Ah, je, lakini kwa makini mahusiano yale ujue.
Da, mwanangu. Siwazi, si unajua mimi mwenyewe ndo chafu mbovu humu. Mimi niko makini mwanangu.
Alafu mimi mwenyewe unajua mimi hamna mtu anaweza kunizingua.
Nakubali.
Sasa unajua nini mwanangu? Wewe si umepita hapa unicheki hapa ghetto. Sasa mimi kuna mambo nataka niweke sawa afu tukutane kijiweni pale.
Basi utawala.
Baridi. Basi poa.
Ah, poa.
La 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 la. La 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 la. La la la.
Yangu mie huyo.
We naambie shoga yangu.
Poa, mambo.
Safi vipi?
Poa, naona mwanamke usafi.
Ah, mwanamke usafi kukisha kucha tena. We acha pirika kibao.
Haya, ongela zako.
Karibu ndugu yangu, viti ndio hivyo hapo. Kama tunakaa tukae. Karibu tukae.
Hata tukae ndani shoga.
Ah, hapa panatosha bwana. Si unajua tena.
Haya, wenye viti vyenu.
Wenye viti vyetu ili tairi mwenzangu huwa linanisaidia wageni wakija hapa wanakaa tu.
Tairi la kijiweni hilo.
Ah, shoga yangu wewe acha tu. Ehe, lete habari.
Ah, ngoja.
Naona asubuhi asubuhi umenijia leo.
Sijui nieme kwanza. Hivi shoga yangu, mbona siku hizi Rozi namuona kama hayuko vizuri? Ana shida gani?
Kuhusu Rozi, ninavyojua mimi. Rozi bwana anasumbuliwa na mapenzi.
Mapenzi.
Na mapenzi yenyewe sasa. Nahisi wanamtafaruku katika mapenzi yao yeye na Haris.
Wewe.
Na ndio maana unaona sasa hivi kavurugwa kwa ajili ya mapenzi.
Yaani kavurugwa.
Na isitoshe, sasa mimi katika pitapita zangu, si nikaenda nikawakwaa kwenye kona Lilian na Haris.
Wewe.
Tena
Lilian huyu huyu.
huyu huyu unamjua wewe, shoga yetu yule.
Dada na roho ya kutu yule.
Umeona?
Kweli.
Shoga yangu nimewakuta pap sehemu, nikasema toba. Kwa hiyo ndio hivyo, habari mpya ni hiyo. Lilian na Haris nimewakuta kichochoroni, tena wako katika yani situation ambayo yani mimi sikuielewa.
Kwenye
Ndio hivyo.
Jamani. Tumesoma wote lakini mambo yenyewe ndo hayo. Kwa maana Rozi wa watu kavurugwa. Yaani mpaka anatia huruma.
Ndio. Hata kama ungekuwa ni wewe shoga yangu, yaani mimi nikugeuke wewe, wewe utajisikiaje?
Ningejisikia vibaya kwa kweli, yani vibaya sana.
Umeona? Lakini ila mimi natamani siku yakija kubumburuka yule shoga yetu yule.
Ataumbuka vibaya.
Haya, ngoja tu, labda ngoja tunyamaze shoga yangu, tusiajie juu tukaleta ubuyu mtaani yakaja yakatutokea puani.
Tukaja tukasutwa.
Ndugu yangu ndio hivyo. Kwa hiyo
Haya, basi mimi ngoja nikuage.
haya, sijui unaelekea wapi?
Shoga ni wahi huko nyumba. Mtaa tatu tunajua kwenye vikoba.
Hey, kumekucha shoga yangu.
Haya, poa basi.
Ngoja mimi niendelee na kazi zangu.
Wewe fanya usafi.
Si unajua tena sasa hivi.
Mimi nimemwacha huko mtu anafanya, si unajua.
Ah, we mwenzako nani?
Mie tena asubuhi kukicha safari.
Ah, basi nenda.
Haya, poa.
Mimi ala sikutoi. Na kazi nyingi. Shoga yangu mambo mengi, asubuhi kushakucha tena. We acha tu.
Ah, Lilia vipi? Mambo? Fresh. Kidogo kidogo si hapa kidogo. Wapi tena? Naona umependeza vizuri.
Naelekea hivi hapo kati.
Warisi.
Kwa nani?
Warisi.
Ongea basi na niondoke.
Nataka kuuliza kitu. Usinifiche. Wewe na Harisi uko vipi?
Sikiza nikwambie. Kama una maneno ya kuongea niambie mimi niondoke. Umenielewa?
Nalo ndio maamini moja kwa kumsaliti Juma sio? Kwa Harisi.
Sikiza nikwambie. Mahusiano yangu mimi kati ya mimi na Haris au mimi na Juma hayakuhusu. Umenielewa? Siku nyingine ukinisimamisha kwa ajili ya mambo yako ya kijingajinga hayo,
Nimekuelewa.
Ya kijinga. Toba. Mwembamba tu unanebe kwa balaa.
Haya, karibuni.
Asante.
Kama naona timu imekamilika hapo. Sijui mnaenda kuligongomoa nini tena sasa hivi?
Kama kawaida.
Sie tena mapema tu.
Si unanijua mimi mzee wa misele nini?
Habari zenu nzito.
Yaani kukicha tu.
Ndio maana wengine mnenepi hapo.
Kiguu na njia. Ai, kwa kutembea.
Kwenye nyumba za watu.
Tena mimi kwa umbea ndio usiseme. Yaani pia kama sijapata umbea wowote hata situlii.
Kwa kweli.
Haya shoga yetu tuambie.
Na mapya basi. Sina hata mapya hapa.
Mimi nimekuja na jipya shoga yangu. Hivi Lozi, siku hizi mbona unaonekana una mawazo sana? Una shida gani?
Wewe acha tu. Hivi mnajua naumia sana kuhusu Aris. Yaani kama siku hizi ndo amechange kabisa. Yaani kiasi kwamba mpaka mtu unakuta inapita hata wiki moja hakutafuti. Sijui hata kama ni nani ambaye amempata. Anashindwa kujua hata thamani yangu.
Pole.
Rose. Yaani mimi kila siku nakwambia, piga moyo konde, yatakwisha hayo Rose. Mbona hivyo lakini?
Kwa kweli. Unajua hamna
Piga moyo konde Rose.
Unajua hakuna siri chini ya jua. Kila kitu kitakaa wazi tu.
Ni kweli najua. Lakini inapofika wakati maumivu yanapozidi ni vyema kumuona daktari. Najaribu kujiuliza ni namna gani naweza nikapoza maumivu ambayo niko nayo. Hivi mnajua ni ngumu sana. Yaani kwa mfano sasa hivi kama sisi tulivyozoeana hivi, eti itokee tu ghafla mmenikatia mawasiliano. Hivi unaweza ukahisi maumivu kiasi gani?
Najua inaumiza.
Lakini Rose, kama nilivyokuambia, piga moyo konde, yote yataisha tu hayo.
Kwa kweli.
Kama mapenzi ndio hivi. Sijui lakini kama nitafuzu. Haya, mnipe mapya mengine kama mnayo.
Kuna mapya basi wenzio. Sisi tumekuja tu kukuona shoga yetu, hatujakuona siku mbili tatu.
Kwa kweli.
Kwa hiyo hatuna jipya.
Unajua nimekuwa kama kuku wa broiler.
Unashinda ndani.
Kutembea huna. Nenda wapi?
Jipe moyo ndugu yangu. Utashinda.
Haya sawa. Mmekula lakini.
Si hatuna haja hata ya kula. Mazali tumekuona wewe, yani wewe tu la wazizi wetu.
Inatosha.
Inatosha.
Nyinyi shida yenu kula kwenu ni neno. Kwa neno mmeshiba.
Aka. Unashushia na maji.
Yaani ndio chakula chetu.
Sawa. Nafurahi kuja kuniona maana mmenifanya nichangamke kidogo.
Kidogo tunakuchangamsha.
Naona na vishao kama vinataka kunenepa.
Yaani wewe, yaani mtu ananenepa kwa siku moja.
Inategemea, si unajua furaha tena.
Muda ule ule mwanangu.